Sasa na kuna hadithi nyingi sana, kuna hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio vibaya kutaja hadithi moja muhimu sana ambayo ni muhimu tuhitaji, inayoeleza ihsani. Kwa nini ihsani kwa wazazi wawili? Mnakumbuka siku moja kuna hadithi anaipokea Anas bin Malik na wengineo, radhi za Allah ziwe juu lao, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama lamma sa'ida al-minbar qala amin amin amin. Qila ya rasul Allah ala ma amint? Qala atani Jibril faqala ya Muhammad raghima anfi mri'in dhukirtu indahu walam yusalli alayya au walam yusalli alayk qul amin faqultu amin. Thumma qala raghima anfi mri'in dakhala alayhi shahru ramadana thumma kharaja falam yughfar lahu qul amin faqultu amin. Thumma qala raghima anfi mri'in adraka walidayhi au ahadahuma falam yudkhilahu aljanna qul amin faqultu amin. Hadithi sahihi ameipokea Imamu al-Bukhari. Anas bin Malik anatuambia siku moja Mtume sallama alipanda mimbar akaanza kusema Mtume amin amin amin. Masahaba akashangaa, Mtume kapanda anasema maneno hayo. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ni juu ya kitu gani? Alama amin, ni juu ya kitu gani umesema amin amin amin? Mtume sallama akawatafsiria akawaambia kwamba ameangamia. Anasema alinijia Jibril akaniambia, e Muhammad, ameangamia mtu ambaye wewe umetajwa mbele yake halafu hajakuswalia. Ametajwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wewe ukasikia maneno yale halafu haukumswalia Mtume, mtu huyo ameangamia. Mtu wa pili ni mtu ambaye amefanikiwa kuudiriki na kuupata mwezi wa Ramadhani na akaja akatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani halafu hajafutiwa madhambi yake, vile vile mtu yafanya nini? Ameangamia. Tuna fursa tunayo, Ramadhani imeingia sasa. Haya, ikaja fursa nyingine tena, akaambiwa Mtume ameangamia mtu mwingine watatu ambaye amejaliwa kuwadiriki wazazi wake hali ya kuwa wakiwa hai, halafu lam yudkhilahu aljanna, hawakumuingiza, hawakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Sema amin. Mtume akasema amin. Nadhani hadithi hii tukiangalia inatuonyesha hapa mwanzo tu hapa kwamba hii alivyosema waqadha rabbuk alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, tumeona umuhimu wake, na hadithi ya Mtume imeeleza umuhimu wa kufanya wema na ihsani kwa wazazi wawili. Baada ya hapo, na ihsan tunasema ni wema, ihsani ni wema, lakini ndugu zangu, ihsan maana yake ni ile arifqu bihima, wazazi kuwafanyia upole, mulatafa, kuwa laini kwa wazazi wawili. Hii ndio maana ihsan. Na hii ihsana hii hapa katika lugha ya Kiarabu wanasema ni maf'ulu mutlaq, maf'ulu mutlaq, wa ahsinu ilaihim ihsana. Sawa, tunaendelea mbele. Anasema imma yablughanna indaka alkibar, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Hapa ni kwamba endapo umekufikia wewe, endapo imma yablughanna, endapo umekufikia indaka, kwako wewe, wewe na mimi, umefikiwa na nini? Umefikiwa na alkibara, utu uzima. Umekufikia utu uzima.
Wa hao wazazi wako wawili, ahaduhuma, mmoja wao, mmojawapo, au kilahuma, au wote wawili. Hii inakuwa ni vipi? Mzazi wako anakuwa ni mzazi wakati wowote ule, madhali yeye ni mzazi wako, ni mzazi wako, hakuna mjadala. Lakini Qur'ani hapa inasema imma yablughanna indaka alkibara, yani wewe imma ukiwa umefikiwa, wewe umefikiwa alkibara na alkibara, uzee, utu uzima. Alkibara hii wanasema ni hal makhsusa, ni hali maalum, ni hali makhsus. Alkibara, utu uzima. Utu uzima mara nyingi sana mzazi anapokuwa mtu mzima ama mtu yoyote anapokuwa mtu mzima, mambo mengi hubadilika. Sifa ya uzazi anayo wakati wowote, lakini anapofikia utu uzima, mara nyingi Qur'ani inakupa tahadhari. Qur'ani imetaja alkibara, hali maalum hapa kwa sababu ya nini? Kutoa tahadhari kwamba utu uzima, hali hiyo hufanya wazazi kubadilika sana. Yawezekana wameshachoka sana, wameona mambo mengi sana, wana majaribio mengi sana, wamehusishwa na mambo mengi sana. Sasa na ule utu uzima kupungua ile nguvu ya mwili na kufikiri na kadhalika, basi mambo mengi huenda akatokea. Sasa hapo Qur'ani inakupa tambihi na tahadhari kwamba hali ya alkibara ikikufika wewe uko hai, hali ya utu uzima, ya ukubwa, ya uzee wa wazazi wako, tena mmojawapo au watu wawili, katika hali kama inasema kwamba fala taqul lahuma uffin, fala taqul lahuma, wala usiseme kuwaambia, fala taqul lahuma, wala usiseme kuwaambia wazazi wako uffin. Uffin, uffin ni nini? Uff, neno uff katika lugha ya Kiarabu ni nini? Uff wanasema wanawazuoni kwamba at-ta'afif, at-ta'afif ismu sautin yadullu ala tadajjur wal malal. Neno uffin, fala taqul lahuma uffin. Hii neno uffi hili ni ismu sautin, ni jina itafif, ni jina la sauti. Sauti hili ambalo linaleta ishara na maana ya tadajjur. Tadajjur ni mtu kukereka, malali mtu kama vile kunyongeka. Sasa mzazi huyo katika hali yoyote ile haitakiwi wewe uonyeshe mbele yake kitendo ama neno ambalo ishara ya neno lako wewe ni kama umesongeka, umenyongeka, ama wewe umefanya nini, umesononeka na chochote kuhusiana na mzazi wako au na wazazi wako wawili. Imeeleweka jamani? Hiyo ndio maana nini ya uf. Kwa hiyo tuangalie ufi maana yake ni hivyo, ni neno, ni ismu sauti, yani ni sauti ambayo tafsiri yake ndio wanatafsiri wanazuoni namna hiyo. Sasa katika hali kama hiyo, nini tunaambiwa? Tunaambiwa kwamba waqul lahuma wala tanharhuma, na wala usiwakemee. Wala tanharhuma, usiwakemee. Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwanza uffin, alafu akataja nini? Akataja wala tanharhuma. Sawa? Maana yake ile uffin ni neno dogo sana, ni neno dogo sana. Ikiwa neno dogo sana, taafif, kukereka kidogo kunakataliwa. Je, kuwakemea kunakubalika? Min babi aula. Imeleka vizuri. Huu ni uslubu wa Qur'ani. Kwanza unakukataza kwa wazazi wako, hata kama ni kitu kidogo kweli kweli. Wewe unakuwa ni cha kawaida cha mzaha mzaha tu, nimefanya mkono namna hii, nimefanya namna hii, hii unafanya mzazi wako namna hii, ishara uliyofanya kwa mzazi wako, namna gani umefanya hivyo? Ni kitu kidogo sana. Sasa hicho kidogo kinakataliwa. Sasa je, kuwakemea mzee, baba mimi sitaki bana, baba wewe umepitwa na wakati, mimi ninakueleza huelewi, kila siku huelewi, wewe umezeeka vibaya, huoni wazee wenzio walivyo, unamsukumia mzazi wako maneno namna hiyo. Sasa hapo unakuwa unamkemea. Ile ufi ishara tu umekatazwa. Je, hiyo ndio mbaya zaidi. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo anasema kwamba wala tanharhuma, wala usiwakemee, waqul lahuma qawlan karima, na waeleze wazazi wako wawili qawlan karima, maneno mazuri.
Kaulan kariman, wanawazuoni wanakuambia huwa ma yaquluhu abdu mudhnibin lisayidihi alfadhil ghalif, yale maneno anayoyasema mja kijana ambaye amekosea kwa bwana wake mkali kweli kweli, jamaa hilo bosi huyo ni bosi mkali kweli kweli. Sasa unapomkosea unakwenda kuzungumza kwa uchache, kwa upole, hiyo ndio nini? Ndio kaulan karima. Kwa hiyo wazazi wako wanatakiwa uzungumze nao katika lugha namna hiyo. Muda haututoshi, tunakwenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma, wakhfidh lahuma, wakunjulie, wakhfidh lahuma, wakunjulie wazazi wawili kwao, janaha dhulli, ubawa wa udhalili. Janaha dhulli ni ubawa wa udhalili, minar rahma, wa huruma. Sifa ambayo hii ubawa umeunganishwa katika nini? Katika udhalili. Kwa hiyo sifa ya ubawa wako wewe ya kuwakunjulia wazazi wako ni ubawa nini? Wa udhalili, ubaya wa udhalili, yani wa unyonge, uonyeshe unyonge na udhalili mbele ya wazazi wao. Kwa maana gani hii? Maana yake, ama ukiangalia maana nyingine ni kwamba kuna tashbihi hapa, imefananishwa na ndege. Wakati ndege anateremka, anashuka ndege, anashuka ndege, imeeleka vizuri, ndege anatua, ndege yote ile huwa zile mbawa zake kuzifaa zinakuwa ni nini? Zinakuwa laini ili afanye nini? Atue. Kwa hiyo na wewe unatakiwa wazazi wako pale unapoamiliana napo, unapozungumza nao, basi uwe na sifa ya nini? Sifa ya kuwa na upole na udhalili, yani kunjua mbawa zako za udhalili na upole katika hali ya upole. Tena minarrahma min bayania, hii min hapa inabainisha huo upole wenyewe, minarrahma, wa huruma, wa kuonyesha huruma kwa wale wazazi wako wawili. Anasema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul rabbirhamhuma, nasema sema, ziada ya kuyafanya hayo, lakini endelea kusema rabbi, e Mola wangu, irhamhuma, wahurumie wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea wakati mimi nikiwa ni mdogo. Wanatuambia hapa wanawazoni wa lugha kwamba ikafu imekaa mahala katika mahala pa nasbi, ni sifa ya mausufu walioondolewa, kwa maana ya kwamba rabbirhamhuma rahmatan mithla rahmatihima bi fi sighari. Unaona inapokuja ile, yani ile kama rabbayani, kwamba Allah wahurumie wazazi wangu wawili kama rabbayani, huruma ambayo mfano wa huruma walivyonifanyia mimi huruma hiyo wakati nikiwa mdogo. Kwa hiyo wewe walikufanyia huruma kubwa zaidi, na kila mmoja wetu sisi anajua huruma ya wazazi. Tumezaa, watu wamezaa, tunaona wanaozaa. Kama wewe ulivyozaliwa ukuona ulivyofanyiwa huruma, basi utaona jinsi gani mtoto wako anavyofanyiwa huruma, utaona mdogo wako anavyofanyiwa huruma na mama na mzazi, utaona. Sasa mfano ule ndio ujue kwamba huruma yao ni huruma ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo useme namna hiyo na uendelee kusema namna hiyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, rabbukum, Mola wenu, aya inayofuatia mbele, rabbukum, Mola wenu, a'lamu bima fi nufusikum, ndiye anayetambua yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Rabbukum, Mola wenu, a'lamu, ndiye anayetambua zaidi, bima fi nufusikum, yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Ndugu zangu wanadarsa, ndugu zangu tunaosikiliza, wallahi alazim, aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinaonyesha huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, kwa sababu katika masala ya mzazi wawili, ya wazazi wawili, mtoto una nafasi ndogo sana wewe. Chochote kile ambacho unakifanya cha kuwakera wazazi wale au cha kuonyesha hata kama hawajakereka ni tatizo kwako wewe, lakini wewe ni mwanadamu. Yawezekana katika nafsi yako mbele ya mzazi wako ikakujia jambo, bado haujalidhihirisha kile, ikakujia jambo lile, huyu mzee huyu, bado una hadithi nafsi, unazungumza na nini? Na nafsi yako. Allah anajua kwamba wewe yawezekana ukazungumza kitu katika nini, katika nafsi yako, kikawa kitu kile si kizuri zaidi kwa mzazi wako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatupa fursa.
Anasema rabbukum, Mola wenu, alamu, ndiyo mwenye kujua, bima fi nufusikum, yale ambayo yaliyomo katika nafsi zenu. Akasema Allah, intakunu salihin, intakunu salihin, endapo nyinyi mtakuwa ni wema. Intakunu salihin, endapo nyinyi mtakuwa ni wazuri ni wema, fa innahu, hakika yeye Allah, kana lil awabina, amekuwa Allah lil awabina, kwa wale ambao wanaorejea, kwa wale ambao wanaorejea amekuwa nani? Amekuwa ni ghafura, ni mwenye kusamehe. Maana yake likikupitia katika nafsi yako neno au jambo ambalo linaonyesha ishara ya kukerekwa wewe na mzazi wako, lakini bado katika nafsi yako Allah analijua, analiona. Sasa Allah anakupa fursa kwamba ukikumbuka hilo, basi jitahidi kufanya toba, tubia. Huo ndio wema. Sasa intakunu salihin, endapo utakuwa ni mwema, manake utakuja kutubia kwa lile ambalo limekupitikia katika mawazo yako kuhusu mzazi wako. Kama utakuwa mwema, fa innahu, hakika amekuwa yeye Allah lilawabina, kwa wale ambao wanaorejea kwake yeye Allah amekuwa ni nani? Amekuwa ni ghafura, ni mwenye kusamehe. Kwa hiyo ma kana min hafawatin wa zallatin wa ma kana amdan wa ma kana abdan, jambo lolote ambalo ni kosa dogo dogo, jambo dogo ni utelezi mdogo mdogo ambalo si la makusudi kabisa umetaka kumfanyia mzazi wako, kama utakuwa wewe ni mwema katika jambo hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala, endapo utatubia kwake yeye kwamba Allah akusamehe kwa ile dhana na fikra mbaya iliyokupitia wewe kuhusu mzazi wako, ukitubia Allah anakusamehe. Kwa hiyo ni huruma ya hali ya juu. Endapo Allah angelichukulia na hilo, nadhani tusingesalimika wengi. Ukweli tusingesalimika wengi, lakini kuna mwingine Allah subhanahu wa ta'ala ameweka utaratibu wa kusamehe, lakini kwa sharti kwamba unapokumbuka urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uweze kupata msaada, kupata msaada na msamaha. Na hawa al-awabina ni wale arrajaina at-taibina, wale wanaorejea kwa Allah na wale ambao wanaitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, wa ati dhal qurba haqqa, wa ati dhal qurba haqqa. Hii wao ni atfi, inaunga na wape dhal qurba, jamaa na ndugu wa karibu, haqa, haki zao wape. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba baada ya kutimiza haki ya Allah ya kumwabudu, inayofuata ni haki ya nani? Ya wazazi wawili kuwafanyia wema, ihsan, sawa. Kinachofuatia hapo ni ndugu wa karibu, kwa mujibu wa ukaribu wao kisheria, al-aqrabu fal-aqrab, wa karibu na karibu na karibu na kadhalika. Hawa nao ndugu zako wana haki kwako wewe vile vile, wape haki zao ndugu zao, ndugu zako wape haki zao. Waati dhal qurba, na uwape ndugu zako wa karibu haki zao. Wal miskina, na uwape maskini haki zao. Wala tubadhir tabdhira, wala usifanye israfu kufanya israfu, usifanye israfu. Hii maana yake nini? Hawa ndugu wa karibu, inavyotakiwa ndugu wa karibu uangalie nafasi yao, na hii ndio inaitwa silatur rahimi. Silatur rahimi, kuunga udugu, ni amri ambayo tumeamrishwa amri hii na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuunge udugu, wape haki yao, waheshimu, uwezo wa kuwasaidia unao, wasaidie, watembelee, wasiliana nao, kuweni pamoja, wafanyie ihsani na wema na mazuri. Hii ndio nini? Ndio haki za ndugu zako wa karibu, hizo ni haki zao.